We wa how are you ni, how are you ni, how are you ni? Muko aje? Mko salama? Muko aje? Mko salama, si ndio? Are you fine? We unajua hii urafiki imeshaingililia kati ya Riaga and Senior Dave. Now Dave won it. Dave finally won this. Mimi ndio ile kitu nilikuwa nataka. Sasa nataka wakuwe karibu na Chisaka and Ibrahim. Akisa kuwa karibu na Chisaka and Ibrahim. Sasa hapo ndio sasa nitajua Senior Dave will be no go zone. No one atasumbua Senior Dave. Senior Dave will be no go zone. Senior Dave will be no what? No go zone. That's the reality and that's the fact. Because naona kama hii urafiki between Senior Dave and Riaga is growing step by step. It's growing what? Step by step. Na mimi nafurahia. Hapo ndio utapata wengine wana kuna beef na hiyo. Wengine watapata kuna beef, wengine watakuwa wanaongea vibaya. Yaani binadamu sijui Mungu aliwaumba aje. So, by the way, the more we are in Malindi, I don't want to say where I am now because being I'll leave Malindi soon. The more we are walking, tunapata wale mafans wetu pia. And by the way, nimeshapata fans wangu wawili. Nimeshawaona face to face. Now I'm so much happy kutembea mahali mtu atakwambia, "Hey, this guy say I know you, I know you, I know you." This is very nice. It's sounding nice. Okay. So, mimi najua saa hii venye tunaongea kwa saa hii, let's pray for this friendship between Senior Dave and Riaga ikuwe strong. Ikuwe nini? Ikuwe strong na ikuwe legit. Si friendship ya kubetrayana, mtu anabetray mwenzake. And I think venye Senior Dave ameshikana na Riaga, Senior will be so much powerful. Na hakuna mtu atacheza na yeye. Ni vizuri, sometimes ni vizuri tuongee tu ukweli. Senior Dave will be so much. Who is this telling me the number is wrong? Senior Dave will be so much powerful. Note that and take that to the bank, nearest bank. Mimi tena nilikuwa na, unataka kuniambia wale mtume Lumu angekuwa upande wa Senior Dave. Do you think Baba Senior Dave ange bado ange hata wanaenda hata bila police na wanampata? Hapo mali huko unadhani huko mbali, unakuja unapatikana whoop. There is a day when Riaga was with Mankolo and Jonte, walikuwa wanafanya maajabu. Hawa watu walikuwa wanafanya maajabu. Yaani walikuwa na nguvu kuvuruta mtu awalete hata mahali location ambayo hajui. Can that energy work? Can that powerful miracle work? That's what we need now. Can that powerful miracle work? And if it can work, my friend, mimi nakwambia kazi itakuwa rahisi hapa. Hata hakuna haja tutumie bunduki sasa. Hiyo kazi itakuwa rahisi, na I'm telling you the reality. Senior Dave will be at peace of mind. Kama hiyo miracle can work now. Unajua sasa hivi Senior Dave wakishikana na Riaga, washikana na watu wengine, Senior Dave anaweza kuwa mtume. Senior Dave anaweza kuwa mtume. Sana akifanya loyalty test yake hakuna mwenye anamtisha. Hakuna mwenye anamkera. Ukijaribu Inakuramba makofi. Tia! Venye Mtume Luma anafanya, venye wakina Riaga anafanya. We need to pray for more God to give Dave such kind of power. Because Dave, wale una deal nayo hapo kwa ground si watu hivi hivi. Hapo kuna wachawi, hapo kuna wezi, hapo kuna gaidi. Things you una meet the different people in the ground. So that's why I was requesting Riaga, not even Riaga, I'm requesting you, Senior Dave, just try to have faith in God. Na ukuwe na imani ya kwamba kila kitu inawezekana. Hakuna kitu haiwezekani. Everything is possible. My good fans, my good people, let's meet to the next episode. Time is not on my side. I'm only praying for Senior Dave and Riaga washikane pamoja. Umoja ni nguvu, na hiyo spirit na Baba Onyango ingie kwa roho, kwa tumbo ya Senior Dave, kwa tumbo ya Kanono. Shwa! Baba Onyango ingia kwa tumbo ya Kanono. Shwa! Yes. Yes. No retreat, no surrender.